Mimi nataka nimtoe kwako.
Warda.
Eh.
Sasa ataolewa na wangapi?
Eh?
Warda ameshatolewa mahari. Yule kijana yule aliotoka mjini hivi hivi majuzi juzi hapa alishakuja hapa akaonana na wazee na akatolewa mahari. Na hivi tunazosubiri hapa ni mwaliko wa siku ya harusi.
Kijana gani?
Warda unayemjua mimi, mtoto wa mzee Mprogomi, tayari alishatolewa mahari.
Eh. Juma.
Juma huyo aliotoka mjini.
Huyu Juma siku moja amenikuta ziwani, ananiambia kwamba niachane na Warda, kwamba ni mchumba wake, sijui mimi ni mmoja kati ya watu ambao namkosesha furaha. Nikashindwa kumuelewa anamaanisha nini.
Basi Juma tayari alishatoa mahari na sasa hivi tunasubiri ni ndoa.
Akaondoka. Kwa hiyo unanishauri nini?
Ninachoweza kukushauri rafiki yangu, achana na Warda. Warda tayari tunasema ni karibia awe mke wa mtu.
Kwa hiyo unashauri niachane na Warda?
Achana kabisa na Warda. Ni mchumba wa mtu. Unazo hela za kutoa mahari? Warda. Sasa mbona unaondoka hata hatujaagana?
Hiyo inatosha.
Kwa hiyo inaonekana ushauri wangu ni bure.
Wewe kwa heri bwana.
Haya bana, haya. Vijana wa siku hizi. Kweli anampenda kama wanapendana walisoma wote sawa, lakini sasa ndoa ishachumbiwa, ameshatolewa na mahari, sasa atafanyaje?
Nishakwambia achana na Warda. Achana na Warda. Sikia snitch. Hii ni mara yako ya mwisho kukupa onyo. Achana na Warda. Shit.
Tangazo. Shirika la usambazaji wa maji Rutale linawatangazia wananchi wote nafasi za kazi: dereva nafasi 3, ulinzi nafasi 2, sekretari nafasi 1, afisa uzalishaji na usambazaji nafasi 1. Sifa za muombaji: awe Mtanzania, umri kuanzia miaka 20 na kuendelea, Awe amehitimu kidato cha sita, awe na ufaulu mzuri katika masomo ya biashara. Awe tayari kufanya kazi mahali popote ndani na nje ya nchi. Awe na uwezo wa kufanya kazi bila kusimamiwa. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0658621678 au fika katika ofisi zetu zilizoko maeneo ya Kazaroho mkabala na stendi ya daladala.
Mtendo. Mtendo. Mtendo.
Subiri.
Mtendo, umepata na masaibu gani?
Baba yako.
Baba yangu? Nisamehe sana Mtendo. Najua unapata masaibu haya kwa ajili ya penzi letu. Na kuahidi talilinda hadi mwisho wa maisha yangu.
Pole sana shemeji. Tunajua unaumia.
Usijali Warda. Naamini penzi la kweli halikosi mitihani. Haya ni matatizo tu tunakutana nayo. Cha msingi ni kulinda na kudumisha upendo wetu. I'm still bado nakupenda.
Hata mimi pia nakupenda. Mtendo.
Yes baby.
Mimi nimekuja hapo kwa sababu ya habari njema.
Habari njema.
Ndiyo. Nimesikia tangazo redioni la kazi na taarifa zote nimeandika katika daftari.
Hiyo ni habari njema kweli. Na huu nafikiri unaweza ukawa ni mwanzo mzuri wa maandalizi ya maisha yetu ya baadaye. Kesho asubuhi uje uchukue barua ya maombi. Uangalie jinsi ya kuifikisha kabla ya wakati kuisha, ili tusije tukapoteza hiyo nafasi. Warda mpenzi, usijali, kuwa na amani. Haya yote yataisha tu.
Sawa Mtendo, tupo pamoja.
Asante,
Sawa, Mungu atakusaidia.
nakupenda sana Warda.
Hata mimi nakupenda. Tena nakupenda sana.
Sawa, jitahidi asubuhi mapema.
Sawa, mimi nitajitahidi.
Usijali, utapona, sawa?
Sawa. Warda, kuwa na amani mpenzi.
Sawa, mimi nimekuelewa. Habari ya asubuhi.
Leo afadhali.
Mimi mwenyewe naona ni afadhali.
Nimeamka asubuhi, hali ilikuwa ngumu kidogo, lakini baada ya dakika kadhaa nilipata unafuu na kujikongoja kuandaa barua.
Mungu anasaidia.
Hali ya baba.
Baba jambo, tunamshukuru Mungu.
Barua imekamilika. Tafadhali naomba uifikishe kwa wakati. Utapitia bahasha.
Sawa, usijali.
Mapacha wanaofanana mara nyingi hutembea pamoja. Msalimie Batuli japo leo umemwacha.
Nipende tu nikutakie asubuhi njema.
Asante. Uende salama.
Haya, bye.
Bye.